Ujambo na karibu ndugu mtazamaji na msikilizaji wetu wa Iyamba Lyetú TV. Leo tutakwenda kukupatia ambazo zinavuja damu. Iyamba Lyetú TV tumefanya searching, tunakwenda kukujuza mengi zaidi. Wewe kama mwanamemba wa Iyamba Lyetú TV ambaye unatufuata nje na ndani ya Kongo, kipindi utakapopata hii audio, jikaze, sambazia wengine, sambazia kwenye magrupe. Ukipata linki yetu sambazia kwenye magrupe nyingine ili wanamemba wazidi kuongezeka. Na tutakwenda kukuvujishia hali halisi ya Rwanda ikoje. Mzalendo anatakiwa afanye nini ili afanyikiwe kuishi vizuri ndani ya Kongo. Na kwengine tunakwenda kukupatia siri nzito ya Rais Paul Kagame, ni jinsi gani anaishi huko hivyo. Na mengi zaidi tutakwenda kuifuatilia kipindi chetu hiki cha leo. Leo tuko na mwalikwa rasmi ambaye atakwenda kujieleza mengi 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 zaidi. Wewe kama mzalendo, kipindi utakaposikia audio hii na kuomba sana bonyeza kwenye like, alafu comment unatufata ukiwa sehemu gani. Audio hii unaifata ukiwa sehemu gani. Tukiendelea kuwajuza na kuambia kwamba bado tunaomba support yenu ili tupate vifaa vya kazi. Vifaa gani ambavyo tunavyo shida? Tuna shida ya kamera, laptop, drone kwa kupata image za huku kwenye shamba la mapambano ambako nilipo kwa muda huu. Inabidi tupate angalau pesa kidogo itatusaidia ili tupate hivyo vifaa. Wewe kama mzalendo jitolee basi huku na kule kutupatia mwangaza leo ya kujua siri za Paul Kagame ni mtu wa aina gani. Imekuwaje wanashambulia Kongo mpaka kwa muda huu? Basi fuatilia kipindi chetu cha leo. Tumempa maswali na akatupa majibu ambayo itakwenda kujenga mengi ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ni moja kati ya mchambuzi wa Iyamba Lyetú TV mpya kabisa, inabidi umsikilize kwa makini, utaelewa wapi tumetoka na wapi tunakwenda. Basi nakukaribisha kumsikiliza. Karibu.
Samahani, Iyamba Lyetú, simu ilikuwa charging. Wazalendo wanatakiwa wapewe mafunzo kabla ya kwenda vitani, lakini pia wazalendo wanatakiwa waundwe katika makundi matatu au manne. Kundi la kwanza wawepo wazalendo wapiganaji, wazalendo wapiganaji, kundi la kwanza. Kundi la pili wawe wazalendo wa uzalishaji, wa kuzalisha, kwa maana kuzalisha chakula kwa ajili ya wapiganaji na jeshi la taifa FARDC. Na kundi la tatu inaitwa askari kanzu wa kizalendo, askari kanzu wanaitwa Silent Army, askari kanzu wa kizalendo. Na kundi la nne ni wazalendo madaktari ama watabibu, wazalendo watabibu. Hawa wazalendo watabibu wataungana na wale wapiganaji, kwamba wale majeruhi wanakuja wanatibiwa na wale madaktari ambao wanaambatana kwenye shamba la vita. Kwa hiyo tuanze kundi la kwanza, kundi la wazalendo wa kivita, yani wapiganaji. Hawa wanatakiwa kwanza jeshi, serikali iunde jeshi, yani iunde kambi za mafunzo, short course, medium course na long course, yani kozi za muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu za mafunzo ya kivita. Kwa hiyo mzalendo kabla kwenda vitani amepewa mafunzo ama mafupi ama mafunzo ya kati ama mafunzo marefu, short course, medium course au long course, kwa kutegemeana na uwezo au na mahitaji ya jeshi au ya kivita tuseme. Alafu hao wazalendo wanatakiwa wapewe mafunzo kuanzia miezi 3 au 6 tuseme. Yaani short course angalau iwe miezi 3. Medium course inaweza kuwa miezi 4 au 5 mpaka 6.
Na long course inaweza kuwa kuanzia 6 mpaka mwaka mzima. Hawa wa muda mrefu hawa maana yake wanapewa mafunzo makubwa zaidi. Makubwa zaidi. Na hawa wazalendo pia hawa wanatakiwa waunde batalioni angalau 5, batalioni 5 za kikomando, makomando wa kizalendo angalau batalioni 5. Kutoa wale wengine wanaenda kupigana, lakini wawepo kwa wazalendo wa maalumu ambao wataunda batalioni za kikomando, makomando, batalioni angalau 5 za komando. Kwa mfano ikiwa kila batalioni ikiwa na wazalendo 1000 nzuri zaidi, maana yake una kama wazalendo 5000 hivi makomando. Alafu hao ni wapiganaji hao. Kwa hiyo katika haya mafunzo pia watafundishwa aina mbalimbali za silaha, kutumia silaha mbalimbali hizi za kisasa, sio kutumia tu hizi silaha za mkononi hizi AK tu, silaha zingine za kisasa. Mfano hizi za kutungua ndege, za zamani pad hizi za kutungua ndege, lakini ikiwezekana hata vifaru watapewa hata mafunzo ya kutumia vifaru, makombora, kupiga makombora katika mafunzo haya ya miezi 3, 6 mpaka mwaka mmoja ambao watapewa. Haya, kundi la pili za wazalendo wa uzalishaji, pia iundwe kambi ya wazalendo ya uzalishaji kwa maana ya kilimo. Wazalendo wengine hawawezi kwenda vitani. Kuna mtu anapenda, ana mzalendo lakini hawezi kwenda vitani hapa kwa sababu ya woga. Kwa sababu ya woga. Anaona woga lakini anapenda kujitoa kwa ajili ya nchi yake. Sasa mtu kama huyu unaweza kumpelekea kwenye mtengenezea kambi ya kilimo. Kwa mfano kama JKT, kama utaitwa JKT. Kwa hiyo hawa wanakuwa kazi yao ni kulima, kuzalisha chakula. Mfano wanapanda mahindi, maharage, kama kuna bonde, mpunga, mboga za majani, nyanya, tomati hizi na kadhalika. Ambapo chakula hiki kinapelekwa kwa, yani kinatumika na wale wapiganaji. Kinawasaidia wapiganaji wale wazalendo na pamoja na FARDC. Kwa hiyo hii itaokoa pia serikali pesa nyingi, yani baada ya kununua vyakula kutoka nje huko pesa nyingi. Lakini kama wapo hawa wazalishaji, kwa chakula cha hawa wazalendo wazalishaji ndio kinatumika kuwalisha wanajeshi kwenye shamba la vita. Kwa serikali itakuwa pia imeokoa pesa nyingi. Kwa serikali itakachokifanya tu ni kununua zana za kilimo, mfano trekta, majembe, mapanga na mbegu, yani kwa maana ya pembejeo na mbolea. Kwa hiyo watakuwa pale wanazalisha, panda mboga za majani, tomate, nyanya, vitunguu, mahindi, maharage na vyakula vinginevyo ambavyo vinafaa kwa wanajeshi. Pala hata michikichi, wanapanda hata michikichi, ikiwezekana mafuta, wanapanda alizeti. Alizeti, ile alizeti inasagwa, inatoa mafuta, yale mafuta yanapelekwa kwenye kusaidia wapiganaji. Unaona? Kwa hiyo wanaweza kufanya hivyo baada ya kununua vyakula kutoka nje huko na nini, serikali inaingia gharama kubwa sana. Matokeo yake nchi inakuwa na deni kubwa sana na inashindwa kulipwa. Na mwisho wa siku uchumi wa nchi unaanguka. Nchi tena inatekwa na mabeberu kwa sababu ya nini? Inadaiwa. Kwa hiyo wakiwa hawa wazalendo wanazalisha chakula, kile chakula kitasaidia wapiganaji kwenye shamba la vita. Lakini pia kama ni kingi pia kitauzwa kwa wananchi Wakongomani. Kwa hiyo pia pesa zitaingia pia, ambazo pesa hizo zitasaidia kuendesha zile kambi za mafunzo, na kile chakula pia kitasaidia cha hawa wazalendo wazalishaji, kitasaidia pia kulisha kambi za wazalendo wapiganaji. Kwa hiyo chakula kwanza kizalishwe na wazalendo. Kwa wale wazalendo ambao hawawezi kwenda vitani, wanaweza wakatumika kuzalisha kilimo. Kongo ni nchi yenye ardhi nzuri sana, yenye ardhi yenye rutuba, mvua ya kutosha, udongo mzuri sana.
Kwa hiyo kama ukitumiwa vizuri unaweza kusaidia sana. Kwa hiyo hii kundi hili la uzalishaji ni kundi muhimu sana sana sana, kundi la uzalishaji. Kwa hiyo wazalendo wazalishaji watenge wawepo. Sio kila mzalendo mkongomani mwingine anaweza kwenda vitani kwa sababu mbalimbali. Alafu kundi la tatu kuna wazalendo inaitwa askari kanzu, inaitwa Silent Army, kundi la ukimya. Yaani hawa wanakuwa kama wapo chini ya usalama wa taifa na intelligence. Askari kanzu. Askari kanzu hawa wanatoka katika kila kijiji, angalau wawepo askari kanzu kama 10 hivi, 5 6 mpaka 10. Kila kijiji, kitongoji na mtaa wanakuwepo askari kanzu. Na hawa wanakuwa ni siri, hawajulikani na watu, na uteuzi wao unakuwa hujulikani, unafanyika kwa siri, unafanyika kwa siri. Kazi yao hawa ni kutoa ripoti za adui, movement za adui na wasaliti wa nchi kwa vyombo vya ulinzi na usalama pamoja na intelligence ya nchi. Kama bwana tumeona kama M23 wanapita pale, kuna nini na nini na nini. Kwa hiyo hawa wanasaidia sana, kwa sababu watakuwa wao wanachunguza adui ameingia vipi, bwana, hapa kuna hali si nzuri hapa, wanaripoti tayari, jeshi linakwenda kurespond pale pambano ile adui. M23 mpaka kufika hapo, wanafika kwenye kijiji ni kwa sababu inaonyesha hakuna usalama, hakuna watu wa taarifa. Mtu anatoka Rwanda anafika Sake kwa mguu, ametembeaje huyo bila serikali kujua, bila vyombo vya ulinzi na usalama kufahamu mtu anaingia mpaka kutembea umbali wote ule? Lakini kama wananchi wa maeneo hao hivi vijiji wangekuwa wameelimishwa, wana elimu ya ulinzi na usalama, ingekuwa mapema sana kutaarifu serikali ya jeshi kubwa, kuna tumeona M23 kwenye mashamba yetu na nini. Kwa hiyo mjiandae vizuri huko. Kwa hiyo jeshi na wai mapema kwa shambulia kule. Kwa hiyo hawa askari kanzu hawa katika kila kijiji, hata wazalendo askari kanzu wanapewa mafunzo ya siri na wanachaguliwa kwa siri bila kufahamisha. Vijana wapo wengi na hawatakiwa hawa hawafai kuwa na elimu kubwa. Wanaweza kuwa shule ya msingi tu au wamehitimu darasa elimu ya msingi au sekondari. Kidato cha tuseme form 2 sasa ngapi? Tuseme darasa la 10, darasa la 10 na 12. Basi asiwe mtu aliyesoma, awe yani aliyesoma sana. Mtu mwenye elimu ndogo darasa la 7 hadi darasa la 12 basi. Wazalendo hawa askari kanzu katika kila kijiji, katika kila mtaa au kitongoji. Kwa hiyo hawa kazi yao ni kutoa taarifa za uwepo wa adui ama wasaliti katika maeneo yao. Kwa hiyo kuhusu wazalendo ningependa niseme hayo. Kwa hiyo mwambie Bwana Sikabwe pamoja na nini kupigana vita, lakini anatakiwa pia kutengeneza pia jeshi mpya. Unajua vita inaweza kuwa fursa pia maendeleo. Kama mkitumia vizuri inaweza kuletea maendeleo katika nchi. Ingawa pia vita inasambaratisha nchi. Lakini kwa wale wanaojitambua, watu wanaojitambua, vita inajenga nchi upya. Kongo ilikuwa ni nchi ambayo, Kongo ni nchi ambayo haina jeshi kwa muda mrefu, haina jeshi lenye nguvu tangu uhuru. Mimi nikisoma historia ya Kongo, Kongo ni nchi ambayo haina jeshi lenye nguvu tangu uhuru, lenye jeshi lenye kuweza kulinda mipaka ya nchi yake tangu uhuru. Na hapo ndipo wazungu walifanikiwa kuiteka Kongo. Haina jeshi lenye nguvu tangu uhuru. Mobutu Sese Seko alikuwa akivamiwa na waasi, anaazima, anaomba misaada kutoka kwa Wamarekani, anaomba misaada kutoka kwa Wareno, kwa Wamoroko, utakuta huko na nchi zake marafiki huko. Kwa hiyo Kongo ni kazi siku miaka yote ni kuomba misaada tangu uhuru mpaka alikufa yule katibu wa Umoja wa Mataifa kwa sababu ya Kongo kuomba misaada. Kwa hiyo Kongo ni nchi ambayo haina jeshi lenye nguvu la kulinda mipaka yake tangu uhuru, inajulikana hivyo.
Sasa inatakiwa Kongo sasa, Wakongomani wa leo sasa wabadilike, wajitambue. Kwa nini tangu uhuru Kongo haina jeshi lenye nguvu? Ukilalamika ni wazungu, wazungu, mzungu ni mwizi, mzungu ni mwizi. Sasa kazi ya kwa Wakongomani wajue kwamba tumeibiwa na wazungu, tupambane sasa dhidi ya wazungu. Tusikalie tu kuwalalamika wazungu. Tumeshamjua mzungu ni mwizi, ndo anaharibu Kongo. Sasa Wakongomani sasa wajipange sasa. Tutafanyaje sasa dhidi ya wazungu? So mzungu ndio anawaharibu. Kwa hiyo mjitambue, mbadilike, kuunda jeshi lenye nguvu ya kisasa. Jeshi la FARDC hili jeshi la FARDC la sasa ambalo aliacha Joseph Kabila sio jeshi la kutegemea. Yaani hiyo haiwezekani kabisa. Kama mtu, kwa mtu yeyote unaofikiria, hata ambaye hajui kusoma, ambaye hajui yani siasa, sio jeshi la kutegemea na kuzuia M23, kwa sababu ni jeshi ambalo limetengenezwa na Rwanda, limezaliwa na Rwanda. Mzee Laurent Kabila alikuwa na jeshi hilo, limetokea Rwanda. Joseph Kabila, jeshi hilo wakina Laurent Nkunda, wakina Laurent Nkunda, jeshi chama chao kila wale waasi wale walianza wale nani wale wanajeshi wa Laurent Nkunda waliingizwa ndani ya jeshi la Kongo. Wakaja wakina nani, yule alifungwa The Hague nani ule Ntaganda na kina Sultani Makenga, wale wanajeshi wale M23 ya kwanza wameingizwa ndani ya jeshi la Kongo. Achilia mbali wengine hapa katikati ambapo Kagame akijisikia wanaingizwa ndani ya Kongo. Kwa hiyo ni jeshi lenye mafungamano ama lina system, lina mfumo, lina tabia, lina harufu ya Kinyarwanda. Inaongozwa na Unyarwanda. Kwa hiyo sio jeshi la kutegemea kwamba linaweza kupiga jeshi la Rwanda. Hakuna. Kwa hiyo Kagame anaifahamu jeshi la Kongo A to Z. Anaijua vizuri sana. Huwezi ukampiga mtu anayekujua hata siku moja. Huwezi kumpiga. Kwa sio jeshi la kutegemea. Tuna katika upande wa intelligence security na intelligence agencies za Kongo. Yaani zile ndo kabisa ni Rwanda zaidi ya 100%. Ikiwa mkurugenzi wa usalama wa taifa wa Kongo enzi za Joseph Kabila na wale wakurugenzi wale wakuu wa usalama wa taifa na intelligence wa mikoa ya mashariki ya Kongo, Tanganyika huku Kivu Kusini, Kivu Kaskazini, Ituri, bila shaka na Kisangani pia kitu kama hicho na Manyema kama hicho. Hao hasa hii mikoa ya kaskazini ambayo inapakana na Rwanda huko na Uganda. Wale wakurugenzi walikuwa wanapeleka ripoti Rwanda. Wanaripoti kwa Kagame. Sasa hiyo ungundani utasema kwamba hapo kwamba Kongo ina intelligence. Enzi za Joseph Kabila, intelligence security organs za Kongo zinatoa ripoti Rwanda. Na vita vyote tunaanza kuisiri zote, hawa watu wa usalama wa Kongo hawa intelligence na security organs ndio wanatengeneza wakishirikiana na MONUSCO, wanashirikiana na RPF security organs ndio watengeneza. Na nchi inabebwa na watu wa usalama intelligence. Hata jeshi la taifa haliwezi kuleta kufanikiwa bila intelligence kuwa na nguvu. Kwa intelligence ndio muhimili wa taifa, usalama wa taifa. Sasa kama intelligence imenunuliwa na adui, ni ya adui, jeshi halina nguvu. Hata mwe na silaha, mnunue makombora, mnunue si ndege Sukhoi namna gani ama drones, kama intelligence ni imetekwa na adui, hakuna ushindi. Hakuna ushindi. Kwa hiyo Kongo intelligence yake ni ya Kinyarwanda. Intelligence ya Kongo imetekwa na Rwanda. Hata kule kule Marekani, Pentagon haiwezi kuleta mafanikio, haiwezi kumshinda adui, haiwezi kumshinda, singemshinda Saddam Hussein ama Gaddafi na wengine bila CIA. Kwanza CIA ndio inayoratibu mipango yote, ndio inayojua adui yuko vipi, ana nguvu za kijeshi kiasi gani, nguvu zake ziko wapi, uchumi wake uko vipi. Intelligence ndio kazi yake. Kwa sababu intelligence ikishajua data, ikishakuwa na information, full information ya adui yule mtu ambaye atakumpiga, ndipo jeshi linakwenda kumalizia.
Sasa kama nchi ya Kongo adui anatoka Rwanda, anavuka mpaka, anatembea mpaka Sake, intelligence imekaa tu imelala. Wao wanaona kitu gani? Maana ni wao wao intelligence wanashirikiana moja kwa moja, ama wafanye kazi kabisa. Na kwa nini afanye kazi? Maana yake ni mtu wa wale anaficha taarifa, anaficha kwa sababu ameshanunuliwa na wale watu. Intelligence ya Kongo inaongozwa na MONUSCO, inaongozwa na RPF, wanashirikiana na RPF, wanashirikiana na Rwanda. Kwa hiyo siri zote za kijeshi za Kongo Kagame anazipata kutoka intelligence ya Kongo kupitia MONUSCO ya RPF. Na wengi maafisa wa intelligence and security officers wa Kongo walitengenezwa wakati wa Joseph Kabila, na mafunzo yao walikwenda kupewa Rwanda, walio wengi walipelekwa Rwanda, kufundishwa Rwanda. Kagame ndio mbingwa wa intelligence katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati na Afrika. Hakuna bingwa wa intelligence kama mzee Kagame, na nguvu ya Kagame ni intelligence. RPF inasifika sana, ni jeshi lenye intelligence la juu sana. Kagame ni chief wa ni bingwa wa intelligence, ni professional katika swala. So ni professional intelligence, amesomea Uingereza mambo ya intelligence, ni professional katika masuala ya intelligence. Na ndio maana ukanda wote wa Afrika huu hakuna mtu wa kumtishia Kagame. Tunajipanga vipi? Anajua nchi zote, ulinzi na uwezo wao wa kijeshi, siri za kijeshi na nini zote anajua. Akitaka kukupiga anakuja kumalizia tu. Ana mawakala chungu nzima kila sehemu, hadi Malaya. Amewekeza usalama hadi Malaya. Malaya wa Kitusi wapo katika kila nchi ya Afrika, amesambaza usalama wake. Unacheza. Unaitwa usalama, yani ujasusi wa kimalaya unaitwa harlotry intelligence ya harlotry. Majasusi wa kikahaba, majasusi makahaba wa Kitusi amesambaza nchi hapo. Utadanganywa hapo Kagame. Watoto wa Kitusi wamesambaza nchi za Kiafrika kufanya ukahaba wa kiusalama. Kwa hiyo bwana, hapo Wakongomani ambadilike hapo, tengenezeni intelligence yenye nguvu mpya. Rwanda ni nchi ndogo sana Rwanda. Intelligence ya Kongo ingekuwa imekamilika, iko vizuri, yani ina full kabisa, iliyojengwa vizuri, inaweza kumaliza Kagame ndani ya masaa 24. Ndani ya masaa 24 inaweza kumaliza Kagame. Intelligence ya Kongo kama ingekuwa imekamilika, inafanya, inajitambua, ina uwezo, haiendeshi na Rwanda, ni full Kongomani na ina uzalendo, inammaliza Kagame ndani ya masaa 24. Sisemi namna gani, hiyo ni siri, lakini inaweza kumaliza Kagame ndani ya masaa 24. Kagame haogopi jeshi la Kongo kwa sababu kwamba nini, lina vifaa vingi, ina drones, ina Sukhoi. Haogopi hicho, wala haogopi Tshisekedi ampe mikwara, sijui wewe mtakumaliza, atafika Kigali, anamdharau tu. Ni kwa sababu anajua Felix hana security na intelligence agents zenye nguvu. Anajua Felix hana security na intelligence agencies zenye nguvu. Kwa hiyo hawezi kumtambia, hawezi kumtia hofu yoyote. Anajua hilo. Anajua kwamba intelligence ya Kongo imetekwa, haina uwezo, anaita imetekwa, ni ya kwake. Kwa anapata taarifa zote za Felix Tshisekedi ndani ya masaa 24, ashafahamu kinachoendelea Kongo, kinachopangwa Kongo, anajua alishakipata. Na ndio maana anacheka, huwa anacheka, anamuita mwache mpumbavu aendelee na upumbavu wake, kwa sababu anamjua Felix anapolala, anapopata chakula, mipango ya kijeshi yote anaijua. Na maana anamuita ni mpumbavu sababu anamfahamu. Kwa nini? Kupitia intelligence ya Kongo ile anajua ni intelligence ya kwake. Felix hana intelligence.
Agency, hana security na intelligence agency yenye nguvu, hana, ni dhaifu, ni mali yake, ina be controlled. Ni fursa tu inakosekana. Kagame anajua ni fursa tu inakosekana. Akitaka anaweza kumaliza Felix ndani ya masaa 24, anamuua. Ni fursa tu, kwamba fursa kwa wakati haujafika ama chance haijapatikana ya yeye kumaliza, lakini ipo wakati atamaliza Felix. Atakapoamua atamuua Felix kama alivyomuua Laurent Kabila. Ndio maana anamuuliza, mwacheni mpumbavu aendelee na upumbavu wake. Felix anamuona. Kwa hiyo intelligence ya Kongo bado ni mali ya Kagame na jeshi la Kongo bado ni mali ya Kagame. Kwa hiyo ni swala, Felix anatakiwa aandae jeshi jipya, na jeshi jipya hawa wazalendo hawa anaweza kuwatumia kuwa jeshi jipya. Wale wa Kabila wanastaafu, wanastaafu hawa FARDC Kabila wale wanastaafu, so wanafika umri bana, inapunguzwa miaka ya kustaafu bana, baada ya miaka 50 tunapunguza inakuwa miaka 40. Ukiwa na umri miaka 45 jeshi umeishi. Kwa hiyo umri wa kusafishwa unapunguzwa. Wale wote wenye miaka 45, miaka nini mpaka 40, wote kazi imeisha, imesafishwa. Wazalendo hawa wanapandishwa nafasi zile. Hawa ma intelligence officers, maana kwa watoa hao ovyo sio vizuri. Unawageuza tu kutoka kwa intelligence wanakuwa mapolisi wa kawaida. Baya vaeni uniform na kuwa mapolisi. Zile nafasi zao zinachukuliwa na vijana wapya wanapewa intelligence. Kwa hiyo ndio shida hapo inakuja. Kuna suala lingine la huyu bwana nani, suala la huyu Kagame huyu kwamba masoni wake. Nilikwisha sema pale, tulishaongea kwamba sitaki niongee sana, lakini ni sababu vitu hivi ni vya siri sana, lakini kama nilivyokwisha ambia ndio hivyo. Ndio hivyo. Sio mpaka umuone anamwabudu shetani. Mtu tabia zake, matendo yake unaweza ukaamini ndio hivyo, lakini ukweli ndivyo alivyo. Unaona? Ndivyo alivyo. Mtu mwanadamu wa kawaida haui mtu huwa kuua watu ovyo ovyo ni sio rahisi. Roho ya Mungu, roho ya mwanadamu ni roho ya Mungu. Mtu anaua watu, anachinjwa, damu zinamwagika nini? Sio rahisi. Ni roho ya ushetani mpaka itake mtu. Mtu anaua mtu kama amekamatwa na roho ya ushetani, ndiye anayeua mtu. Katika na roho ya ushetani. Kwa hiyo ushetani wake huo ni ishara wazi kabisa huyo mtu ni masoniki. Masoniki kabisa. Lakini roho ya kawaida, rahisi wa kawaida, kwana vita hakuna kabisa. Angekuwa mstari wa mbele au M23 kuwaondoa. Lakini kwa nini anatumia hiyo? Ni kwa sababu ana roho ya kishetani ndani yake. Na hiyo roho sio kwamba eti alipewa bahati mbaya, eti imeingia bahati mbaya. Yeye mwenyewe ndo alitafuta. Kutafuta nguvu, kama vile watu wanaenda kwa waganga watafuta nguvu chawi, sio nini, wafanye biashara. Na yeye alitafuta. Sababu alijiunga na mtandao ile. Kwa hiyo akapewa hizo nguvu, na yale masharti ni kwamba ni kutoa kafara sana. Na utaona alivyoingia madarakani tu ile mwaka 90 na ngapi, Watusi karibu milioni 1 walichinjwa. Je, ni kafara zile tayari alifanya. Tayari zile ni kafara. Hizo ndio kafara alizofanya zile. Ndugu zake tu wa damu tu. Milioni 1 walikufa. Kwa hiyo zile ni kafara alizofanya. Kwa alifanya kafara kubwa sana. Alifanya kafara kubwa kuliko hata Adolf Hitler ya watu milioni 1 nchini Rwanda. Kuliko hata Adolf Hitler alioa Wayahudi. Ya kwake ilikuwa ni kubwa kwa mkupuo ndani ya muda mfupi. Sasa hizo ni ishara hizo, kafara hizo alizofanya. Sasa achilia sasa hizo ambao mashariki ya Kongo, ameoa mashariki ya Kongo zaidi hata milioni 10 nadhani imeshafika. Kwa hiyo kafara aliyofanya ni kubwa ambayo wazungu wanampenda sana, kwamba huyu ni mtu wetu, hawa watu wa giza, sio wetu wazungu, watu wa giza. Huyu mtu anafaa. Kwa hiyo wanaendelea kumpa nguvu na ushindi mkubwa, na yani kumuunga mkono na kufanya endelee kutawala, kwa sababu anatimiza masharti Ya kutoa kafara. Ni ukafara wanaofanya, sio kwamba ni bahati mbaya. Hizo ni kafara wanazifanya. Kwa hiyo ni mtu wa kuombewa sana, sio kupigana vita naye tu, sio vita tu. Kongomani wasali wamuombee huyo mtu, Mungu aingilie kati, ili hiyo roho iliyomteka, roho ya kina Hitler, za kina Idi Amin, za kuua watu kama unachinja mbuzi, ng'ombe, hiyo roho imtoke. Ni mtu wa makafara huyo. Wazungu waliandaa mpango wa balkanization, wakaenda Zaire file miaka ya 80 hiyo, wakatengeneza Zaire file. Ile Zaire file katika kutekeleza, sema kwanza wamtoe Mobutu, kumtoa Rais Mobutu madarakani. Na kabla kutoa Mobutu madarakani ilikuwa ni kudhoofisha utawala wa Mobutu Sese Seko, kumdhoofisha kiuchumi, wakamdhoofisha Mobutu kiuchumi. Kongo ikawa haina uchumi, Mobutu akashindwa hata kulipa mishahara wanajeshi. Kwa waliodhoofisha jeshi la Kongo, basi sasa basi wakatengeneza Museveni pale. Baada ya Museveni wakamtengeneza Kagame hapo. Baada ya Kagame basi wakavamia Kongo, wakamtoa Mobutu na kutengeneza sasa himaya hiyo ya yao wametengeneza hapo sasa, ambao sasa ndio wanataka sasa. Lakini Mungu anaingilia kati, mipango yao haikamiliki 100%, yaani au haiende kwa kasi, kwa sababu Mungu naye ni kama Mungu anapinga nguvu hizo, huo ujinga wao. Unaona? Kwa hiyo hiyo yote mipango ni hao masoniki au mashoga au magharibi hao. Mashoga wa magharibi ndio wanatengeneza mipango na ndio maana wanapata nguvu. Mtasema ile yote sijui wanamtumana wanamwambia afanye hivi, ni unafiki tu wanafanya tu, kujikosha mbele za watu za mataifa tu, lakini usiku anamwambia bana fanya endelea, ni unafiki tu. Kwa hiyo Wakongomani mjipange vizuri sana, mjipange vizuri sana, mjipange vizuri sana sana. Vita ya Kongo, hii vita ya mashariki ya Kongo ni vita ngumu sana, vita ngumu sana sana. Lazima kwanza, kwa ufupi tu hapa tukimalizia, ni kwamba kwanza inabidi kujitegemea, kuwa na uwezo wa kiuchumi kwa maana ya chakula, kumasta chakula. Kongo iache kuagiza vyakula nje. Mna ardhi nzuri, mkilima tazalisha chakula, Chakula hapo mtakuwa mmefanya uchumi wa kujitegemea. Hata Tanzania wakati ule wa Idi Amin walifanya hivyo, kwa walizalisha sana chakula ili wanajeshi kule vitani wanapata chakula kutoka cha Tanzania wakulima, badala ya kuombaomba misaada ya chakula. Kwa hiyo pesa za nchi tu zinatumika tu kununua silaha na risasi basi, sio kwa ajili ya chakula. Kwa hiyo wapiganaji kule chakula wanapewa kinatoka ndani ya nchi yao. Kile chakula pia kinauzwa, kinapata pesa. Madaktari pia wazalishe madaktari, kuna kwenye shamba la vita kwa ajili ya kutibu wale majeruhi shamba la vita. Lakini iwekwe mfumo pia, kila kijana wa Kikongomani aliyehitimu elimu ya sekondari apitie mafunzo ya kijeshi. Ukishahitimu anapelekwa JKT. Kwa mfano hii kambi ya wazalishaji, wanapelekwa kule kambi ya uzalishaji inaitwa JKT. Ukimaliza kidato cha 4, yani kwa maana darasa la 10 au la 12, unapelekwa kwenye kambi ya JKT ya uzalishaji kule. Wale wengine wanachaguliwa, wanapelekwa jeshini, wanaenda kambi ya mafunzo ya kivita. Ndio huo ndio uzalendo huo. Kuliko hii inachukuliwa tu, mtu anachukuliwa tu anaenda, hajapewa mafunzo, anapewa tu kupiga risasi. Sasa mbele ya vita, kwenye shamba la vita, anakuwa hajui mbinu za kivita. Mbinu za kivita, saikolojia ya vita hajui. Sasa inakuwa mafanikio yanakuwa ni hafifu sana. Anategemea tu nani, wanasema bote. Anategemea tu bote. Sasa hiyo sio nzuri, hiyo sio sana. Bote unafanya kazi vizuri ikiwa mtu yule Ana mafunzo ya kijeshi ya kivita, ndipo bote unafanya kazi vizuri. Lakini una bote tu, lakini hujui mbinu za kivita, mafanikio yako ni madogo sana. Adui ata nini? Atakushinda. Sababu na yeye M23 na yeye anajua, na yeye anabote. Sio kwamba M23 anabote, na yeye anabote pia M23. Hawaje hivi hivi. Na wenyewe wanabote kwa kwao kwa Kitusi wanabote. Kwa hiyo hawako uchi. Kwa hiyo wao wana mafunzo ya kivita. Kwa hiyo najua pia na nyinyi mwe na mafunzo ya kivita. Na bote wenu wa Kongomani. Na mkiwa mafunzo ya kivita na bote mna Kongomani, mtawashinda wale M23. Msitegemee tu bote tu bila mafunzo ya kivita. Mafanikio yenu ndio ni madogo sana. Kwa hiyo muda wote huu mwaka mzima uliopita, kama ingekuwa wazalendo wanaandaliwa vizuri, wameandaliwa mafunzo, wengine wanajua kutumia vifaru, kupiga vifaru, kupiga makombora. Leo hivi ingekuwa tayari mna jeshi lenye nguvu sana la kutosha. Ingekuwa mna jeshi lenye nguvu sana na wasingeweza. Kwa sababu hata na yeye huyo Kagame naye aliandaa hivi hivi. Ikaitwa Rwandan Patriotic Front, RPF. Aliandaa hivi hivi wazalendo. Kwa hiyo RDF ya sasa imezaliwa na wazalendo wa Kitusi. RPF, Rwandan Patriotic Front. Hawa walikuwa ni wazalendo wa Kitusi waliokuwa Uganda, Tanzania na huko huko Kongo huko. Huko huko Kongo huko. Waliungana, mikakati yao ni kwamba wakaanza kwanza Uganda. Wakamsaidia pale Museveni. Wapiganaji wa Museveni wote walikuwa wengi, tuseme karibu 90% walikuwa ni shemeji zake Wanyarwanda, Watusi. Yule mke wa Museveni yule mama yake na Jenerali Muhoozi ni Mnyarwanda na ni ndugu yake na Kagame yule. Janet Museveni. Yule mama yule ni Mtusi wa Kinyarwanda. Sasa shemeji zake na Kagame ambao ndio akina PAUL KAGAME hao na wengine wengine ndio walikuwa kwenye jeshi, ndio waliunda jeshi la Museveni. Baada ya kumtoa Idi Amin pale, yani ni Obote, sorry, baada ya kumtoa Obote kitu kama mwaka 86 kitu kama hicho. Baada ya kumtoa Obote, wao wakaingia kwenye serikali, wakawa ndio wameshika serikali ya Uganda hivi. Wakina Kagame hao walikuwa ni ndio walikuwa ni mkuu wa usalama wa taifa, mkurugenzi wa usalama wa taifa na intelijensia wa serikali ya Museveni, na wengine walikuwa ni mawaziri wa ulinzi na wengine majenerali wa jeshi la Rwanda. Baadaye Museveni akaangalia hawa Wanyarwanda Watusi wameshika sasa nchi ya Uganda. Sasa hapa tutafanyaje? Waende kwao. Ndio baadaye sasa wakafanya mapinduzi kule ya kumua Habyarimana. Kwa hiyo akawasindikiza akawasimika kule Rwanda. Lakini hawakwenda wote, wengine bado wamo ndani ya jeshi la Uganda mpaka sasa hivi. Kule Rwanda wapo Watusi, hawakwenda wote, wengine walibaki. Kwa hiyo utaona UPDF na RPF ni jeshi moja. Sasa baada ya kuunda Rwanda, wakatengeneza mpango wa tatu sasa ni kuwasimika sasa wale ndugu zao wa Kikongomani sasa, Wanyamurenge wa Kikongomani sasa, na ndio wasimikwe. Na ndio sasa hiyo M23 sasa. Kwa hiyo huo ni mpango wa kukamilisha sasa nini wenzao sasa wa Kongomani, unaona? Na ndipo sasa itaunda ile Hima Empire sasa kwa ujumla, sasa ndio wataungana watengeneze Hima Empire kama walivyopanga. Unaona? Sasa kwa sababu wapo wengine wali kwa hiyo mimi na hiyo muelewe kabisa, huo mpango umetengenezwa kutoka Uingereza, Zaire File. Niwaambia Uingereza ndio hiyo kitu. Uingereza na Marekani wakatengeneza huo mpango Zaire File. Kuwapa Watusi utawala. Ambapo Uingereza, Ufaransa, nani, Ubelgiji, Marekani, Ujerumani ndio walitengeneza huo mpango wa Zaire File. Kwa hiyo ni vita virefu sana na vita vigumu sana kwa Wakongomani. Lakini sio vigumu kivile Wakongomani wakishirikiana, kwa sababu Kongo ni power bwana. Kongo ni power katika Afrika. Ukisoma historia ya vita Afrika, vita vya kwanza vya dunia, Wakongomani ndio waliopiga Mjerumani. Wazungu wanajua Wakongomani ni watu wenye nguvu sana, anajua hivyo. Wakongomani ni watu wenye nguvu, Wakongomani ni watu wenye akili.
Ila hawajitambui. Unaweza kuwa na akili hujitambui. Kwa Wakongomani wetu wenye akili, wenye nguvu, wetu wenye akili, lakini hawajitambui. Hawajitambui kwa sababu kisaikolojia wamejitambua, yani hawajui siasa ya utawala. Wana akili lakini hawana siasa, hawajui siasa ya utawala. Wazungu wanajua hilo. Sio hata kwenye naona kwenye mipira huko, viwanja vya mipira soka, Wakongomani wanafunga ni wachezaji wazuri sana. Very creative people, very creative. Lakini politically, kisiasa, yaani wamevurugwa sana. Kwa hiyo wazungu wanajua hilo, Wakongomani ni watu wenye nguvu, wenye akili. Ndio hawa Wabantu hawa wakiwa na nguvu, wakipata utawala wenye ulionyooka, Afrika haitatawalika. Ukanda wetu huu hapa. Kwa hiyo ni kuipasua Kongo, iwepo dola ya mashariki na Kongo ya magharibi. Na mchonga na aliyetengeneza hivi aliye hapa ni Mbelgiji. Mbelgiji alianza mapema kabisa wakati wa kina Patrice Lumumba yule. Patrice Lumumba. Wakamwambia Patrice Lumumba kule kwenye round table Umoja wa Mataifa, tunataka tukupe nusu uhuru wa Kongo nusu. Wewe upande wa magharibi, alafu Kongo mashariki bado iendelee tu itawale, tunaiandaa kwanza. Patrice Lumumba akasema hapana, nataka total independence, kwa maana mashariki na magharibi yote ni Kongo. Lakini Wabelgiji wataka nini? Mashariki ibakie kwanza chini yao, kwa sababu waliona kuna madini mengi sana kule, waendelee kunyonya. Na walikuwa wanataka waachie Watusi kule mashariki, watawale Watusi. Unaona? Lumumba akasema kitu haiwezekani. Sasa basi akawa ameshinda kwa msaada wa Urusi katika ile kura ya veto. Urusi ikasema hapana, wapewe full independence. Yani so wakati ule inaitwa Soviet wakati ule. Basi akashinda, Kongo ikapewa uhuru. Lakini wazungu wanajua kabisa, la, Eastern Congo ndio kuna kila kitu. Lazima tuigawe tu. Ni tangu kolonio, enzi za ukoloni. Wazungu walisema Kongo igawike tu. Sasa tutakula mwasi tu hapo kina nane sasa. Watusi wanajua hiyo siri. Tuwape Watusi. Kwa sababu Watusi tunakula nao sahani moja. Tusiwape Wakongomani hawa Wabantu hawa, kwa sababu ni tamaduni moja. Huwezi kumpa Mbantu wa mashariki na ule Mbantu wa magharibi, lazima wataungana tena tu. Kwa hiyo lazima umpe mgeni pale Mtusi ili awatawale hawa Wabantu. Na ndio maana wakaweka Watusi pale. Wanataka waweke Watusi hapo. Watawale hapo. Kongo igawanyike. Inaitwa nani, balkanization. Na Kongo ikipasuka basi na Afrika nzima itakuwa imechoka. Kwa hiyo Wakongomani muungane nini kwa jitihada yenu, juhudi yenu ndio itafanya kushinda vita hivi. Sitegemee misaada. Hawa marais wengi wote hawa hata ndani ya SADC wengi wameshapigwa biti. Wengine wametishiwa hawatapewa misaada na IMF kama endapo watasaidia Kongo. Ni nchi chache ambazo zimejitolea hizo Afrika Kusini, nchi chache zimejitolea. Lakini pia wanatishiwa sana. Unaona hapa wanakuja sana hapa. Maana akae meza moja. Na nini? Unaona? Lakini kwa hiyo kama ninyi huko hamtofanya na juhudi kubwa ya kujipanga, hawa wazalendo hawa mwatumie sana vizuri sana, ni fursa kubwa sana. Wazalendo hawa. Hata Kagame na yeye alitumia wazalendo. Nikwambia RPF walikuwa ni wazalendo, Rwanda ni Patriotic Front. Patriotic maana yake wazalendo, walikuwa ni wazalendo wa Kenya wa Kitusi. Alianza naye wazalendo. Kwa hiyo tumieni wazuri vizuri hao wazalendo hao. Wazalendo hao ndio watakomboa Kongo. Na kwa vizuri maana yake ni wakuwapa mafunzo, special training ya kivita. Wengine mwafundishe wazalendo masuala ya security and intelligence, wajiunge na security intelligence agencies, wazalendo waingie huko. Wengine mwafundishe daktari, Wengine mwafundishe kama nisema hapo kwenye kilimo JKT, uzalishaji, kilimo na ufundi, eh? Wazalendo hawa hawa. Baada ya miaka 5 10, Kongo mnakuwa na jeshi la taifa zuri sana, jeshi ambalo linazalisha chakula, jeshi linalojua kujenga nyumba, jeshi la mafundi mechanics, mainjinia, lakini chanzo ni wazalendo. Vita hapo tayari, vita vimezaa nini? Maendeleo. Vita vimeleta mafanikio. Kwa hiyo vita inaweza ikawa fursa, vita inaweza ikawa fursa ya maendeleo ama ustawi wa nchi. Lakini vita kama haitotumi haita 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 tuseme nini? Kama hamtaitumia vita vizuri, vita inasambaratisha taifa. Kwa hiyo mkijitambua, vita inaweza ikaleta ustawi wa Kongo, na msipojitambua, vita itaisambaratisha Kongo, itaipasua Kongo. Kwa mfano kwamba hivi, hiyo mashariki ya Kongo itaiona Rwanda, inatekwa na Rwanda. Ni mpango wa muda mrefu wa kuipasua Kongo, ni mpango wa muda mrefu wa kuipasua Kongo. Mimi na siri nyingi sana nazijua tu kutoka kwa watu ambao walifanya kazi na Patrice Lumumba. Nina siri hizo niliwahi kuelezewa na watu waliofanya kazi na Patrice Lumumba. Ndio maana nakwambia masuala ya total independence Patrice Lumumba kwa Umoja wa Mataifa. Ndio maana nakwambia hivi, nimeishi, nimepata story, nimesimuliwa hadithi ya watu waliofanya kazi na Patrice Lumumba. Na Patrice Lumumba. Nimepata, nimetafsiri, nimepewa hadithi, nimepata story ama nielezewa na watu ambao wameishi na mke wa Patrice Lumumba. Mama yule mke wa Patrice Lumumba. Baada ya Patrice Lumumba kuuawa, kuna mzee mmoja alisafirisha Patrice Lumumba kupita Kigoma, Dar es Salaam mpaka Misri, kapeleka Egypt. Yule mzee mimi ananihadithia kwamba katika msafara ule yeye alikuwepo, walimsafirisha Patrice Lumumba, mke wa Patrice Lumumba. Mama yake na Juliana. Mama yake na Juliana. Juliana mtoto unasema yupo Juliana. Wakati huo Juliana alikuwa ni mjamzito, mimba. Juliana alikuwa ni mimba. Patrice Lumumba anazaliwa, Juliana alikuwa kwenye mimba. Juliana Patrice Lumumba, mwana mtoto wa mwisho wa kike huyu. Juliana alikuwa kwenye mimba. Kuna mzee anakuambia yeye alisafirishwa yule mama kupita Kigoma, Dar es Salaam mpaka Egypt. Mzee huyu aliniambia siri nyingi sana za Patrice Lumumba. Unaona? Kwa hiyo nipende kusema hilo kwamba Kongo kukatwa ni mpango wa muda mrefu tangu ukoloni, tangu uhuru. Kongo imewekwa kukatwa. Kwa Kagame anachofanya hapa ni kutekeleza, anatakiwa, ameandaliwa hapa kwa lengo la kutekeleza ule mpango wao wa kuipasua Kongo tangu uhuru, ambapo Patrice Lumumba alipambana sana kwa nguvu ya Urusi, Soviet, kura ya Soviet ya Urusi ya veto ndio ilifanya Kongo yote nzima ikapewa uhuru. Lakini wazungu wa Marekani hawa na Wabelgiji na wengine wengine wakataka kwamba Kongo ipewe nusu uhuru. Kongo Magharibi Kinshasa ndio uhuru, lakini Kongo Mashariki isipewe uhuru, waendelee kuikalia Kongo Mashariki kwa sababu waliona kuna madini mengi. Veto ya Urusi ndio ilifanya Kongo ikapewa uhuru kamili yote, total independence. Sasa ule mpango ulikuwa umelala. Mobutu alivyoingia akajaribu kudai kusema haiwezekani. Wakasema mshenzi huyu tumzoofishe kwanza kiuchumi. Akazoofishwa kiuchumi na jeshi lake likawa ovyo ovyo opo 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 opo, likawa hivyo. Baadaye ndio katengenezwa mpango sasa. Kagame wakaandaliwa kina Museveni na nini na nini na nini, mpaka sasa ndio leo hii hapa mpango uliopo. Sasa unaona hiyo vita ni kubwa sana.
Vita tangu uhuru miaka ya 60 mpaka leo sio vita rahisi. Sasa lazima Wakongomani na nyie mjipange sasa dhidi ya hizo nguvu, dhidi ya kina Kagame. Na nilivyopanga ndio hivyo nakwambia, watengenezwe sasa wazalendo wapiganaji, jeshi jipya za kizalendo, jeshi la kuzalisha, ili Kongo iwe ijitegemee chakula. Chakula hata kama una hela bwana, chakula. Kongo izalishe chakula chake, sio cha kununua mamchele huku, mnakuwa maboteli kununua mamchele huku. Hakuna hicho. Kongo izalishe chakula chake. Wapiganaji wanalisha chakula cha wanajeshi, Wanajeshi wanalisha chakula. JKT wapiganaji wanapata chakula cha kutosha. Wapiganaji sio wanasikia njaa, wana kwenye TV wanaomba chakula, wazalendo wanataka wasaidie chakula. Jeshi gani hilo la kufa njaa? Wewe huna chakula, utaweza kumpiga adui 23, utampigaje 23 wakati una njaa? Mwisho unapewa sumu unakufa. Jeshi gani hilo? Mtu maana yake mtu anakwenda vitani ana njaa. Hiyo ni aibu sana, ni aibu sana. Hiyo ni aibu sana. Sasa mwana anakuwaje mtu anakosa chakula? Takiwa apewe chakula na chakula cha kutosha. Chakula kinazalishwa. Kwa hiyo wapo wazalendo ambao hawawezi kwenda vitani kwa sababu ya woga. Wengine hata yani risasi tu anakimbia. Lakini huyo anaweza kusaidia nchi yake kwa kuzalisha. Kwa maana anaweka kwenye kambi ya uzalishaji JKT. Kambi wao kule wanalima mazao, wanakuwa wanalima mahindi, maharage, kama ni maviazi hayo, miogo, mboga za majani, mafuta, kwa maana wanapanda alizeti. Ile alizeti inasagwa, mafuta yale yanatoka jeshini, wanakula wanajeshi. Kwa hiyo serikali inakuwa na vitu vidogo vingine kama vile sukari tu, labda inaweza kaagiza sukari, inaagiza sukari labda, kwa sababu sukari ndio hivi tena. Unaona? Kama inanunua tu sukari labda ndio inakuwa inanunua. Lakini vya kama vya unga hivi, hii wanga, si protini inazalishwa pale. Wanafuga hata mbuzi na ng'ombe, mnaweza mkafuga huko. Kwa zile nyama zinawalipa wapiganaji kule kwenye shamba la vita. Haya, wazalendo wengine kama ni zote ziwa Tanganyika, kununua nyavu, vipe, wale dagaa wanakaushwa, wanapelekwa kwa wapiganaji. Kwa hiyo inakuwa ni jeshi la wavuvi pia wazalendo. Nyavu zile, kwa hiyo serikali inanunua nyavu vipe kwa ajili ya kuvua dagaa kupika kupekewa wazalendo. Mazao yanapelekwa kwa wazalendo, yani unga. Kwa hiyo mimi nilikuwa ni ushauri wangu ni huo kwa Wakongomani. Kwa hiyo vita hii inaweza kuwa ni fursa ya kujenga. Mataifa yote yenye maendeleo yametoka kwenye vita. China imetoka kwenye vita dhidi ya Japani. Mao Zedong amepigana na Japani na vita ya vita Japan ndio imeijenga China, leo ni taifa lenye nguvu. Ilitoka kwenye vita. Marekani yenyewe ilitoka kwenye vita, leo ni taifa lenye nguvu, ilitoka kwenye vita. Ha? Rwanda yenyewe hiyo ilitoka kwenye vita, leo Rwanda yenye nguvu inatishia Kongo, ilitoka kwenye vita. Ujerumani yenyewe hivyo hivyo. Hakuna taifa ambalo lenye nguvu halikutoka kwenye vita. Kwa hiyo ni namna gani mnaotumia fursa za vita, namna gani ya kujipanga, kujitambua. Mnajitambua kivipi? Kwa hiyo vita, mkijitambua, vita inakuwa ni fursa ya maendeleo na inajenga taifa lenye nguvu vita. Kwa hiyo inatoa elimu. Kwa hiyo msikalie sana kulalamika lalamika, sio nini waandamano. Mjijenge, mkae chini, mfikirie, mfanye mikakati namna gani na nini. Basi tufanye hivi na hivi na hivi. Wakongomani sio wa kupigwa na Watusi. Yaani wewe yule katika ile fiziki tu ya mwili, fiziki ya mwili, fiziki tu ya mwili ya Mkongomani inamzidi mbali ya Mtusi. Yaani ngumi tu moja ya Mkongomani, Mtusi anaangukia kule. Sasa kama fiziki yako ina nguvu wewe kwa Mkongomani, inakuwaje Mtusi anakushinda? Hiyo ni kwanza ya kwanza. Fiziki tu, tuache vita vile vya makombora. Tuende katika fiziki, wapigane. Tumaana sasa tunapigana ngumi. Mkongomani anaweza kupiga Mtusi. Sasa ya kwanza. Tuende katika swala la kama vita ni uchawi. Hakuna taifa la wachawi katika ukanda wa Afrika Mashariki ya Kati kama Mkongomani. Kwa hiyo kama ibo ti Kongo ndo kondo ule boti full.
Sasa Kongo inashindwaje kuwa na, kama ni vita ni uchawi, inashindwaje kupigwa na Mnyarwanda? Na uchawi wote unaopigana vita hapa, ule hata ule wa Idi Amin kule Uganda, ni Museveni mwenyewe alichukua Kongo kutoka Kongo. Kagame mwenyewe, uchawi wote mwingi mwingi hapo unatokea Kongo. Unatumika maeneo yote haya. Sasa inakuja nyinyi uchawi wenu yani ushindwe na kumpiga huyo Mnyarwanda 2-3. Katika swala la uchawi hatuna hapo. Haya, vita ni uchumi. Sasa Kongo ndio ina uchumi. Inashindwaje uchumi wa Kongo unashindwaje kutumika kumpiga Mnyarwanda? Eh? Kwa hiyo Kongo ina sifa zote askaribu. Tatizo ni moja tu, ni kutojitambua basi. Kutojitambua. Na usipojitambua ndio unakosa uzalendo sasa. Kutojitambua, ulafi wa pesa, ulafi. Unatanguliza ulafi badala ya uzalendo wa nchi yako. Hiyo ndio shida tu basi. Kuanzia ikulu yenyewe hiyo, ushuke bunge, wabunge wanakaa pale wanajadili posho zao tu. Bunge wewe unalipwa dola 20,000, 30,000 kwa mwezi, wakati mpiganaji wako wewe analipwa dola 100, dola 200. Sasa unaona ni kweli una bunge hapo, una wanasiasa. Wanajeshi wanalala porini huko, wanaumwa na mambu. Mbunge anadai aongezewe mshahara, aongezewe maslahi posho. Sasa unaona ni kutojitambua. Ni kutojitambua ndio tatizo la Kongo. Kwa lakini sifa zingine zote ukipima katika viwango vya kivita vya kijeshi, Kongo ina sifa nyingi za kuipiga Rwanda na kuishinda Rwanda na kuitawala Rwanda tuseme. Kwa hiyo shida iko hapo, shida iko hapo. Wakongomani, akili na mioyo imekufa. Ukosefu wa uzalendo katika mioyo yao ndio tatizo la Kongo. Na kwa kuwa sasa wamejitambua, naona sasa wamejitambua, kwa sababu neno wazalendo limetoka ndani ya Kongo yenyewe. Wazalendo, tunajiita wazalendo. Sasa tayari hiyo Roho Mtakatifu ameshashuka hapo kwa Wakongomani. Hapo sasa tumieni fursa hiyo. Hiyo roho sasa ya uzalendo hiyo inatakiwa sasa ikue, iimarishwe ndani ya mioyo ya Wakongomani. Imarishwe. Kwa hiyo iundwe Kongo mpya kutokea kwa wazalendo. Kongo mpya. Wazalendo hawa wazalendo ndio walimsaidia sana Rais Felix Tshisekedi kushinda uchaguzi wa mwaka jana 2023. Wazalendo hao. Ile spirit ya uzalendo ndio ilifanya Wakongomani wengi wamchague Felix Tshisekedi na kushinda uchaguzi. Wazalendo. So FARDC wazalendo, spirit hiyo. Kwa hiyo Felix kama ana akili na anajitambua, anatakiwa hii spirit ya kizalendo hii aikuze, aiboreshe. Akipuuzia wazalendo kwamba tayari ameshashinda, basi itakula kwake na hatofanikiwa. Kwa hiyo ilikuwa ni hivyo. Basi tutaendelea kuwasiliana watu wa Iyamba TV. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Kongo. Asante sana.
Nani hapo ndipo tunafika mwisho kabisa ya habari za uzalendo na wazalendo, pia na habari zake Rais Paul Kagame. Najua umesikiliza mengi sana, sijui wewe kama mwananchi una comment gani? Tupigie kunako namba +243 83 21 97 507, +243 83 21 97 507. Ukiwa na msaada kama vile mchango siku baada ya siku tunakwenda kuzilomba, unaweza ukatutumia kupitia hizo hizo namba, unatupigia simu, tunakupa namba zenyewe za kutumia kwa mchango wako.
Na kwa mwisho tunasema bye bye, chao, sambazia wengine ujumbe ili.